Ziara ya kutembelea miradi ama shughuli mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo tumeweza kutembelea masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi, ufugaji wa nyuki pamoja na miradi mingine inayofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Leo hii tumebahatika kutembelea katika viwanda vya Jeshi la Kujenga Uchumi vya Furniture A na B ambavyo vipo hapa mkoa wa Mjini Magharibi. Na leo tumebahatika kuona bidhaa na shughuli mbalimbali zinazofanywa katika kiwanda hichi. Hapa tunaye mkuu wa viwanda vya Furniture A na B, ataweza kutoa maelezo kwa kina juu ya shughuli zake zinazofanywa katika viwanda hivi.
Mimi mkuu wa viwanda vya Furniture A plus B, Kapteni Ahmed Suleiman Jecha. Kazi zetu kubwa hasa kuchonga furniture za mawizara, maidara, hata na watu binafsi. Tuko hapa kwa shughuli mbalimbali, hata kuwapokea vijana wanaotoka skuli ya Mtoni kuja kuwafunza, na hivi sasa tunao vijana kutoka skuli ya Keni Skuli kuja kupata practical. Hapa kazi yetu kubwa sisi ni kuchonga furniture za majumbani pamoja na milango, madirisha, makabati, furniture za ofisi, meza, viti, makabati pamoja na madeksi pamoja na vitu mbalimbali vya vinavyohusiana na uchongaji wa mbao tunafanya hapa katika viwanda vyetu vya Furniture JKU hapa Saateni.
Mkuu, tumeweza kuona mkishiriki katika maonyesho mbalimbali, hususan maonyesho ya viwanda na biashara, maonyesho haya ya biashara na viwanda yanayofanyika katika viwanja vya Maisara, lakini pia tumeweza kuona mkishiriki katika maonyesho ya siku ya wakulima duniani Nane Nane yanayofanyika kule Dole, lakini hata pia maonyesho ya siku ya chakula duniani yanayofanyika Pemba. Labda ushiriki wa wananchi ama mwamko wa wananchi juu ya kuvitumia viwanda hivi vya Furniture A na B ukoje?
Nashukuru kwa hivi sasa sisi maonyesho yote manne tunashiriki kwa sababu ni wadau wakubwa wa maonyesho, na ushiriki wa wananchi unakuwa mkubwa kwa sababu wanajua JKU ni JKU, vifaa vyao ni bora na madhubuti, na wakati wote tunatoa vipeperushi kwa kuwajulisha tuko wapi na tuko pahala gani na tunafanya nini.
Tumeweza kuona JKU ni wadau wakubwa katika masuala mazima ya malezi ya vijana, hususan ya kuwafunza stadi mbalimbali za kazi. Je, unalizungumziaje suala la malezi ya vijana katika kuwafunza hizo stadi katika kiwanda chako hichi cha Furniture A na B?
Sasa sisi tunachukua vijana waliojiunga na chuo cha JKU Mtoni cha ufundi, hapa wanakuja kupata practical, au vijana wanaojitolea kwa mujibu wa sheria wanaokwenda mashamba, ushiriki wao wote wanakuja tumia hapa. Tunashukuru kwa kupata vijana wanapotoka wanakuwa wazuri tu na wanafanya kazi vizuri, hatujapata malalamiko kutoka juu yao jinsi ya kazi tunazowafunza na wanavyofanya mitaani.
Labda tukija kwenye masuala mazima ya utoaji wa oda ama uuzaji wa bidhaa zenu, labda mnauza sehemu gani? Labda
Bidhaa zetu tunauza kwenye mashirika, maidara ya serikali, hata watu binafsi wanakuja moja kwa moja kiwandani na kupokelewa na fundi mkuu, kufanywa hesabu ya oda zao na kutafuta sisi tena supplier, kutafuta mbao na vifaa vingine.
kuna changamoto gani ambazo zinakukabili katika utekelezaji wa majukumu yako hapa viwandani?
Majukumu yanayonikabili kwa hivi sasa ni uchakavu wa mabanda, na wakati wa mvua kubwa za masika hapa kiwandani pote panajaa maji. Hapo kazi zangu huwa kidogo zinasita karibu kwa mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu.
Tumeweza kuona mashine mbalimbali za usafishaji, ukataji pamoja na upasuaji wa mbao. Labda kuhusiana na swala zima la kwenye mashine unalizungumziaje?
Kwenye mashine kuna baadhi ya mashine tu itabidi nitoke nje, kama mashine za BSO lazima hizo nitoke nje, kwa sababu zilizokuwepo hapa zote za uchakavu, bado hamna mashine nzima kama hiyo.
JKU ni wadau katika masuala mazima ya kuwafunza vijana. Je, unawaambia nini wananchi ambao bado hawana mwamko wa kuwaleta vijana wao hapa?
Naambia mimi vijana wawapeleke JKU kama Mtoni, au makao makuu, ili kwa ajili ya kupata hii fani hii. Hii fani hii hata wewe ushatoka hapa, lakini utajiendeleza nayo, haina matatizo.
Una wito gani kwa jeshi pamoja na serikali kwa ujumla?
Kwa jeshi naomba vijana wapewe changamoto sana ya kuhimizwa utoro, wafike hasa kwenye makambi na watake hii fani, waipende hii fani. Serikali naiomba izidi kuongeza share ya vijana, waongezeke kuwa wengi ili wapate hizi fani hizi. Kwa hizi fani ndio zitawasaidia kwenye maisha yao bila kuondoka na ajira ya serikali.
Una wito gani kwa serikali?
Naomba serikali kwa vijana wanapomaliza skuli iwe lazima kwenda JKU, isiwe kwa anaitaka tu, iwe lazima kama ilivyokuwa zamani.
Mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani mkuu wa viwanda hivi vya furniture NB akitoa maelezo. Kwa kweli ni jambo la kujivunia kwa sababu tumeweza kuona bidhaa zenye ubora na ziko katika uhalisia wa viwango vya juu kabisa. Asante sana.